Kutoka kwake Ephraim, Mungu usiyelala ama usiyelala. Burudani inaenda kwa jina hilo ikiwa inatufikishia saa 3 na dakika 13, tukiwa tuna kila sababu ya kumshukuru na kumtukuza Mungu kwa vile ambavyo ameendelea kutulinda, kututetea na kutupigania. Tunaamini pia hata wewe ambaye uko unatusikiliza hivi sasa umzima wa afya, lakini kama kuna udhaifu mahali popote, basi kupitia neno la Mungu kwa siku ya leo tunaamini utakwenda kupokea uponyaji. Mimi naitwa Bahati Msanjila, karibu tena kwenye wakati mwingine tukiwa tunakutana hapa tukiwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Benson Rutta kutoka kanisa la Full Gospel Bible Fellowship lililopo hapa hapa jijini Dodoma, Kondoa na maeneo mengine Bahi na Chemba. Na karibu mpaka pale ambapo tutafikia tamati, na unayo nafasi pia kumwambia ndugu yako, jamaa yako ama rafiki yako aweze kuwasha redio ili basi akapate kukutana na neno ambalo litakwenda kumtoa mahali pamoja na kumfikisha mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen. Karibu.
Asante sana, Mungu akubariki. Na moja kwa moja kwa ajili ya kukomboa muda tuweze kumwomba Mungu. Mfalme amani, Mungu mwenye nguvu, na kila sababu ya kushukuru kwa nafasi ya kipekee uliyotupa hii ya muujiza, ili kukusanyika mbele zako kwa ajili ya kupokea kutoka kwako. Na kusihi Mungu wangu waalike kila mmoja kokote anakusikia, mtazamaji na msikilizaji, Roho wako Mtakatifu uweze kutawala, ili kwa neema hii tuanze pamoja. Najua watu wengi wanahitaji kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, wape roho ya kupokea kutoka kwako, jifunue kwa kila mmoja mmoja, ili kwa neno hili lisiwe ni bure, lakini iweze kuleta matokeo makubwa ya kulijenga kanisa katika mwili wa Kristo. Asante kwa kuwa nimekusihi Roho Mtakatifu kwa Yesu Kristo. Bila shaka uko nasi kuanza nasi kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Na moja kwa moja tutakwenda kutafakari maneno matakatifu ya Mungu na somo letu ambalo nimeona ni vema tutafakari pamoja ina kichwa amri juu ya mapepo. Amri juu ya mapepo. Narudia, amri juu ya mapepo. Nimechukua nafasi hii tujifunze somo hili, amri juu ya mapepo, pale ambako tulikuwa na muda mrefu kuelezana juu ya manabii na mitume wa uongo na nguvu wanazotumia kwa ajili ya kufanya yale wanayofanya katika ibada zao. Wakasaulisha watu kujua nini tumepewa kama watu waliokolewa, mamlaka ni ipi tunayo, tumepewa authority kiasi gani katika kupambana na mamlaka za giza pasipo kutumia jambo lolote lile isipokuwa kulitumia jina la Yesu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu popote unaponisikiliza, ni vyema tufahamu kwamba kichwa kama ni amri juu ya mapepo, ni muhimu kufahamu kwamba kila mmoja wetu kujua kwamba pepo wapo na kuna utendaji wa pepo katika ulimwengu wa roho. Mapepo au majini wana majina mengine mengi, ataitwa shetani, ataitwa ibilisi. Na kazi ya mapepo ni kutenda kazi za kuharibu. Pepo hawa kazi yao ni kuchinja na kuua na kuharibu, kama inavyoandikwa kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 10. Yohana 10 na mstari wa 10. Kazi ya shetani ni kuchinja na kuua na kuharibu, lakini kazi ya Kristo ni tuwe na uzima na kisha tuwe na utele. Haleluya. Tuangalie 10 na mstari wa 10. 10 mstari wa 10, andiko linasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na utele. Huyu kazi yake ni mwivi ambaye shetani, kazi yake ni kuchinja na kuharibu. Pepo hawa au shetani au kwa jina lingine ibilisi, kazi yao kubwa ni kuchinja na kuharibu. Na utendaji wa mapepo au majini kwa mwanadamu huleta madhaifu katika miili, na utakuta huyu mtu atakuwa anaumwa mwili mzima, anaumwa kichwa na anahisi kuchanganyikiwa. Mwingine utakuta ni bubu au ni kiziwi au ni kipofu au ni kiwete. Wengine unakuta wana kifafa, wengine unakuta ni vichaa, ni wenda wazimu.
Wengine utakuta ni matasa, wengine wazaa watoto wanakufa, wengine mimba zinaharibika, wengine utakuta katika hali si ya kawaida, kila analolifanya halina mafanikio yoyote, na anajaribu hili na kwama, anaishia kwenye madeni, anaishia kwenye mateso. Lakini mwingine unakuta ndani ya familia au katika jamii hakubaliki, watu wanamchukia, hanaona hana hadhi kiasi yote ile, hata kazini hawamsalimii, wanamchukia. Na utakuta mwingine ana miaka zaidi ya 40, ametafuta kuolewa tangu ana miaka 21, lakini hajapata hata mtu wa kumuita ili amuoe. Utashangaa kwa nini mambo yanatokea. Huyu mtu alikuwa anaongea ghafla, sasa ni bubu, hawezi kuongea. Ni vyema tufahamu watu wa Mungu kwamba shetani kazi yake ni kuchinja na kuua na kuharibu. Na tukiangalia katika kitabu cha Mathayo, tuangalie utendaji wa shetani, anawafanya wengine kuwa mabubu. Mathayo, tuone utendaji wa mapepo. Mathayo, kuna mambo mengi ambayo Roho wa Mungu anataka atufundishe. Kitabu cha Mathayo tutaangalia sura ya 9, Mathayo 9, tuone kazi za ibilisi sofaa. Mathayo sura ya 9 tutakwenda kutafakari mstari wa 32 mpaka mstari wa 33. 32 mpaka 33. Hata hao walipokuwa wakitoka, tazama, walimleta mtu bubu mwenye pepo. Na pepo alipotolewa, yule bubu alinena. Mkutano wakastaajabu, wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Haleluya. Unaona, huyu ni pepo, ni bubu, anamfanya mtu kuwa ni bubu. Kiona mtu aongei, sio kwamba yeye hataki kuongea, lakini pepo bubu amekamata kinywa, hawezi kuongea. Lakini kuna pepo wengine wanatia watu kifafa, na unashangaa mtu huyu kwa nini sasa anaanguka ovyo ovyo? Shida ni kwamba huyu ana pepo wa kifafa. Mathayo sura kwa mfano ya 27, Mathayo tuone sura au kwanza tuangalie sura ya 12, Mathayo 12 tuone nini Mungu anataka kutufundisha. Mathayo sura ya 12 tutaangalia mstari wa 46. Anasema hivi: alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje, wakataka kusema naye. Yesu yuko anafanya kazi ya kushughulika na mapepo hao ambao kazi yao ni kuchinja na kuua na kuharibu. Unaona wazazi wake wanakuja wanataka kusema naye, lakini Yesu hakuwasikiliza. Alianza kufanya kazi ile iliyompasa ifanye, na kazi hiyo, angalia mstari wa 22, anasema hivi: wakati ule akaletwa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akaponywa, hata yule bubu akanena na kuona. Huyu mtu ana pepo wa kipofu, tena ana pepo bubu, lakini alipokutana na Yesu Kristo aliponywa hata ule ububu akanena na kuona. Haleluya. Mstari wa 23 anasema, makutano wote walipoona walishangaa, wakasema, huyu si mwana wa Daudi? Unaweza kuona mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, tunaona kazi ya pepo hawa. Unaona mtu ni bubu, ni kipofu, ni kiwete. Si kwamba uwete na ububu ni kitu ambacho kinakuja ghafla. Hao ni pepo katika utendaji wa kazi kwa wanadamu. Anamfanya mtu sasa ni kipofu, haoni. Huyu anaitwa pepo wa upofu. Kiziwi ni pepo wa uziwi. Alikuwa anasikia ghafla, shangaa masikio yake yameziba, hawezi kusikia. Moja kwa moja huyu mtu anakuwa amevamiwa na pepo wa kiziwi. Hebu tuangalie tena katika maandiko matakatifu kitabu cha Luka sura ya 13. Luka sura ya 13, tuzidi kuangalia utendaji wa pepo kwa wanadamu. Jinsi pepo ambavyo kazi yake ni kuwanyanyasa wanadamu na kuwatesa. Luka sura ya 13 tutakwenda kuangalia maandiko hayo na mstari wa 11 mpaka 13. Tuone utendaji wa pepo hawa. Tuangalie mstari wa 11 na 13, anasema, Tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepinda, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Haleluya. Unaona mtu huyu amepindana, ni dhaifu, hawezi tena kutembea, hawezi kuinuka, ukafikiri anajifanya au kuna ugonjwa mwingine. Napenda niwaeleze, mara nyingi madaktari wengi wanapeleka ugonjwa kama hao, wanajaribu kutumia kila namna yote ya vipimo vya madaktari vya kitaalamu. Kinachotokea wanasema hakuna ugonjwa, lakini huyo mtu bado anaumwa, huyu mtu bado anateseka, huyu mtu bado hali ni nzito. Lakini kinachoshangaza, daktari anasema amepima vipimo vyote, hakuna ugonjwa wowote, lakini yule mtu bado anaumwa. Napenda niwaeleze wasikilizaji wangu, watazamaji wangu kwamba pepo hawa kimsingi hawaonekani kwa jinsi ya macho, utendaji wake ni katika ulimwengu wa roho. Ndio maana madaktari wengi mabingwa wamejaribu kupima pepo anafanya kazi gani, hawakuweza. Hayo ni mambo ya rohoni. Haleluya. Na ndugu zangu wasikilizaji, watazamaji, nisikize kwanza. Kila mambo yote ambayo yanafanyika kinyume na uhalisia wa mwanadamu, nyuma ya pazia kuna pepo. Utaona huyu mwanamke alikuwa ana amani katika ndoa yake, lakini ghafla shangaa hana amani tena. Kumbe kuna pepo wameshaingia, pepo mafarakano. Pepo mafarakano wanakuwa pamoja na pepo wa mahaba na pepo wa mikosi na baraa. Kazi yao utendaji wao ukubwa ni kuvuruga ndoa za watu na kuharibu ndoa za watu. Maana ndoa za watu wengi zimesambaratika, hasa kipindi hiki ambako pepo anafanya kazi kuliko watu wote. Na unaona huyu mama alikuwa anampenda mume wake, ghafla amani ya mume haiko tena, hana furaha na mume wake. Vile vile na mume alikuwa na furaha na mke wake katika ndoa yao, nashangaa hakuna amani tena, furaha haiko, wakionana ni kama vile chui na paka. Kwa nini imekuwa hivyo? Kumbe nyuma ya pazia kuna pepo ya mafarakano na pepo ya mikosi na baraa. Na ukianza mafarakano katika familia au katika ndoa, kinachotokea hata uwezo wa kupatikana fedha ni mdogo. Kinachotokea ghafla, amani haiko, furaha haiko, na uchumi unayumba. Lakini watendaji wakubwa ni pepo wa mahaba na mafarakano katika familia. Na utakuta mtu mwingine, kwa mfano, ameolewa, tangu aolewa hawezi kupata mtoto, na miaka wa kwanza mpaka mwaka wa 10 ana mtoto huyo, wanamuita tasa. Kumbe ameolewa na mapepo. Ukiolewa na pepo wa mahaba, kicha kwanza utaona mtu huyu usiku anaota ndoto, ataota amelala mwanamume, ataota ananyonyesha, ataota ana mimba, ataota anajifungua, atakuwa anaota ndoto za namna hiyo mara kwa mara. Zile ndoto wale mapepo wanaooteshwa wale zile ndoto wale mapepo wale kama watoto ni majini au mashetani kwa lugha nyingine. Na utaona huyu mama akiwa katika ndoto hizo hana furaha na mume wake, na baba akiota ana mwanamke katika hali ya kibinadamu, utaona hana furaha tena na mke wake tena, hali hiyo imetoweka. Kwa nini? Wameolewa na mapepo. Ameoa pepo, ameolewa na pepo. Na katika hali kama hiyo, mwanamke huyu kupata mimba ni vigumu, hatimaye atakuwa ni tasa. Pepo hawa hawafurahi mwanamume akae na mke wake wa ndoa, wataleta mafarakano, kutakuwa na faraka. Na huyu mtu akaliwa kabla siku zake, utaona hali inakuwa ni mbaya, tumbo linauma, maumivu makali. Ni wao pepo, kazi yao ni kuchinja na kuua na kuharibu. Na ndoa nyingi zimevunjika nyakati hizi, hazina amani. Ni kwa nini? Kwa sababu pepo hawa wanatenda kazi kwa wanadamu, wanaleta madhaifu kwa wanadamu. Lakini sio tu, utaona mtu mwingine anakunywa pombe kupindukia. Siku anataka kunywa pombe, kuna pepo wa ulevi yuko ndani yake, amerushwa pepo huyu, anatenda kazi. Kwa hiyo unakuta anakunywa pombe, analala kwenye mtaro. Si kwamba anataka kunywa pombe, anataka kulala kwenye mtaro, lakini kwa sababu ile pepo anatenda kazi, unakuta anaishi maisha kama hayo. Huyu mwingine utakuta muda mwingi ni kutukana, kusema uongo, kusengenya, ndio furaha yake. Si kwamba ni yeye, kuna pepo wa uongo, kuna pepo wa masengenyo, anatenda kazi ndani ya mtu huyu. Sio tu. Utakuta baba au mama ni mtu mzuri sana, lakini anajiuza, anafanya ukahaba, anafanya uasherati wa kila namna. Si yeye, nyuma ya pazia kuna pepo wa uasherati, kuna pepo wa ngono, Anatenda kazi ndani ya mtu huyu. Na utamwambia kwa nini unafanya kitu kwa namna hii? Anajutia jambo hili, lakini kwa sababu ndani yake kuna nguvu nyingine ambayo hawezi kuishinda kwa nguvu zake, zitamsababisha aende kujiuza, aende kufanya ngono. Huyu mtu ana mume mzuri, ana mke mzuri, lakini atatoka usiku, atatoka ndani ya nyumba ile, atakwenda kufanya ushindani wa sherati kwa mtu ambaye sura yake hata haifai kuliko mke wake au mume wake. Si yeye, kuna nguvu ya pepo hawa ili kuwa ile ndoa. Matokeo yake unakuta ile ndoa inasambaratika. Sio tu. Utakuta mtu huyu anafanya kazi, lakini akipata fedha ni kama ziko kwenye mfuko toboka toboka. Hela haipatikani. Anayotaka ukiwaza akifanikiwi, anayepanga yapangiki. Pepo hawa wa mikosi wako juu yake, wanatesa. Analima mashamba, wengine wanavuna, yeye havuni kitu. Hata akivuna akipata pesa zinaisha, magonjwa yanainuka kila namna. Kumbe pepo amevamia familia, pepo amevamia mtu. Hawa pepo kazi yao ni kuhakikisha mwanadamu akose furaha na amani katika maisha yake. Na utakuta mtu mwingine anawaza kufanya kitu fulani, lakini anachokiwaza kesho yake akifanye tena. Kwa nini? Pepo hao wameshambadilisha, wamempa mawazo mengine. Huyu mwingine anayekwenda darasani kwenye mtihani, kinachotokea kinatia uchungu. Hata wakati mwingine anasahau hata jina lake kuliandika. Kwa nini? Pepo hao wamemvamia. Na anaakisa darasani, akikuja mtihani kwa mwisho, anapata pepo wa hofu, examination fever. Unashangaa anafeli mtihani yake. Si kwamba ametaka kufeli, lakini nguvu ya pepo hawa inatenda kazi ndani mwake. Lakini mwingine huyu anakuwa anasema labda ameokolewa, anapenda sana kusoma Biblia. Akianza kusoma Biblia analala usingizi, hana koroma, hata anaumwa na mbu hawezi kusikia ni mbu, kumbe pepo ameshavamia. Kuna pepo miliki, kuna pepo shiriki, kuna pepo, kuna makata, subiani, vyamkela, vimbwengo, shalifu na wengine kwa majina yao. Wako pepo aina mbalimbali katika utendaji wao kazi. Wengine pepo anafanya mtu akose usingizi, watu wanalala, yeye analala usingizi. Lakini wengine anakuwa amelala usingizi, anavamiwa na majinamizi yanamkaba. Hawa pepo kazi yake ni kuchinja na kuua na kuharibu. Lakini Kristo amesema amekuja tuwe na uzima na tuwe na utele. Haleluya. Mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, leo na kuweka huru, sema amen. Jua haya yote, utendaji wa pepo hawa wana mipaka yao, wanatenda kazi kwa watu wasiokuwa na Mungu ndani yao. Na kutokana na hili wametoka pepo wengine wanaitwa pepo wa utambuzi. Pepo hawa wanatumia hata wengine mitume manabii kwa kuwafanya kama watumishi wa Mungu, kumbe wanatumia roho hiyo ya pepo hao utambuzi, hata kutabiria watu uongo, hata kunenea watu uongo, kwa sababu pepo wa uongo akikutana huyu anajiita nabii na mtume wa uongo aliye mchafu, kwa msingi huo anaanza kumpa kutabiri, na wengine wataota ndoto za namna mbalimbali za mapepo katika kuchoka kwao, watakwenda manabii na mitume watawatafsiria ndoto kwa uongo. Mwisho wake kunakuwa na maangamizi makubwa. Roho wa Mungu atusaidie leo tufahamu utendaji wa Ibilisi na kazi zake zote. Utaona mtu mwingine anatembea ghafla, mguu umepinda, pepo kupoza ameshaingia ndani mwake, hawezi kutembea vizuri. Huyu mtu mwingine alikuwa ananusa harufu, ghafla shangaa harufu ya kunusa haiko. Kwa nini? Pepo ameshaingia. Lakini kuna wengine wanakuta akipita sehemu, kwa mfano kuna mti, nywele zinasimuka, mwili unasimuka, kuna kitu. Mwingine anakaa hanawaza, hata hajui cha kuwaza ni nini. Mazingira ni mengi ya utendaji wa pepo kwa wanadamu. Pepo hao kazi yao ni kuchinja na kuharibu. Na pepo hawa wanafanya watu kuwa maskini. Watu wengi wamekuwa maskini kwa sababu ya mapepo hawa. Pepo nuksi na mikosi na balaa. Watu ni maskini wa kutisha. Familia yote, ukoo mzima, kwa wote wote maskini, hakuna mtu atanunua baiskeli. Wanafuga ng'ombe wanakufa wote. Haya yote ni utendaji wa mapepo. Na unakuta watu mitaani wanatembea ni vichaa. Si kwamba alitekwa kichaa, pepo hawa ni pepo wa viwango vya juu sana, wanaitwa legion, jeshi la pepo, wanaoingia watu kwa kufanya vichaa. Kwa mfano kama hapo kwetu Dodoma kuna eneo la Mirembe. Kila pale Mirembe watu wengi ni kama vichaa, lakini msingi wake ni kwamba wote wamevamiwa na mapepo, na madaktari watajitahidi kutumia njia moja mbili tatu kuwasaidia, lakini Hawezi mpaka wajue kuna nguvu nyingine inayotenda kazi ndani ya watu hawa ambayo hawezi kuitoa mpaka wakutanishe watu wao na watumishi wa Mungu na uhubiri kweli yote. Haleluya. Katika maisha yangu nimekutana na vichaa wengi katika utumishi wangu, vilema wengi, vipofu wengi, viziwi wengi, mabubu wengi, na kwa mikono yangu wamewekwa huru wengi, kwa sababu najua utendaji wa mapepo na ninajua kwamba kila mtu aliyeokolewa akiamini katika Kristo hakuna pepo wala jini linaweza kumshinda hata siku moja. Ndio maana nataka niwaweke huru leo katika neno hili, ili kuifahamu kweli hii, bila shaka itaweka huru wenyeji wa Dodoma, vitongoji vyake, kwamba ni Bai, ni Beleko, kwamba ni Kiteto, kwamba ni Singida, kwamba ni Omboro, kwamba ni Mpwapwa, ni Kongwa, ni Kibaigwa, popote unakonisikiliza, napenda niwaweke huru siku ya leo. Pepo hawa wanashinda kwa watu wasiokuwa na Mungu, lakini Yesu Kristo alikuja tuwe na uzima na kisha tuwe na utele. Na kwa neno naloma sasa hivi, naongea sasa hivi, napenda nikueleze. Unasikia kwa njia ya redio au kwa njia ya mtandao, Facebook, Twitter, chochote kile. Neno hili naloliongea, ukianza kuniangalia, kunitazama kwa macho au kusikia tu, hapo ulipo utaangalia mwili wako unaanza kusisimka kama una mapepo. Na nikianza kuomba popote mliko, mapepo yataanza kupiga kelele bila shaka huko zote ile. Maana nikianza kufuta nguvu za pepo hawa wanajua kwamba naongea na mamlaka kiasi gani juu ya pepo. Nina mamlaka juu ya mapepo yote yawayo yote yametoka duniani kote, kwa kuwa namshukuru Mungu nimeokolewa. Haleluya. Ndio maana msikilizaji wangu, natamani uokolewe kama mimi, ili uanze kuyatesa mapepo, uanze kuyashughulikia mapepo. Pepo hawa ni chakula cha watu waliookolewa, si chochote lolote. Nisikilize mtu wa Mungu, ukishaokolewa ukakaa katika mapenzi ya Mungu, ukaishi katika neno la utakatifu, ukaliamini, Mungu anasema nimekupa amri na mamlaka. Kwa maana mamlaka hii, pepo gani atakuweza? Kwamba pepo angetoka kokote duniani atashindana na yule asiye na nguvu ya Mungu. Pepo akasema Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu. Kwa msingi huo, kama umeokolewa, usitegemee mchungaji ndiye akuombee. La hasha. Ishara hizi itaambatana waaminio kwa jina langu watatoa pepo. Haleluya! Kwa jina langu. Sio ishara za wachungaji, manabii na mitume. Waaminio, kisha amini Kristo. Leo uko jini kwako hapo unanisikiliza. Ukishaamini Kristo hapo ulipo, utaweka mkono juu ya mwanao, juu ya mkeo, juu ya mmeo. Sasa hivi atapokea muujiza. Haleluya. Waaminio, utajiwekea mikono mwenyewe kichwani hapo ulipo, utapokea muujiza. Ni jambo la kawaida kwa mtu aliye na Kristo. Na ndio maana shetani amedanganya watu kwamba mwanze kujimwagia mafuta, mjimwagie maji. Hiyo ni uongo wa Ibilisi, ni ukosefu wa kuamini katika kweli ya Kristo. Naye anasema waaminio, ukishamwamini Kristo, pepo hawa ni kitu kidogo sana. Hakuna pepo atakaye kushinda milele yote. Sema amen. Hebu tuangalie, tuyachunguze maandiko. Pepo anatenda kazi kwa namna ya kipekee kwa watu wasiokuwa na Mungu, lakini ukishakuwa na Mungu, pepo kwako ni kitu kidogo. Haleluya. Angalia kitabu cha Luka, Luka mtakatifu, tuone pepo ni kitu gani kwa mtu anayemwamini Kristo. Ukiona pepo anakushinda, ujue kwamba bado kuna kitu unahitaji msaada wa Mungu. Lakini leo muifahamu kweli, na ile kweli leo natamani iwaweke huru. Sema amen. Ifahamu kweli ya Kristo, na kweli ya Kristo leo bila shaka itakuweka huru. Sema haleluya. Na tuangalie maneno ya Mungu, tuone amri tunayo juu ya mapepo hawa, kwamba si chochote si lolote. Ukiona unaogopa pepo, ujue kwamba bado kuna shida. Ndio maana nakuvuta ili uifikirie toba, na kuvuta ili uifikirie toba, ili ukishaifikiria toba na ukaamini katika toba, bila shaka kama Mungu aishivyo, una mamlaka kabisa juu ya mapepo yote ya duniani. Haleluya. Kabla ya Luka, twende kwanza Marko, tuone Luka baadaye. Twende Marko kidogo tuone neno la Mungu linasemaje juu ya pepo hao ambao watu wengi wanaona kama ni kitu kikubwa mpaka mwanze kunywishwa maji machafu, mpewe mafuta ya upuuzi upuuzi. Lakini angalia Luka sura, samani Marko sura ya 16. Marko 16, tutaangalia Mstari wa 17 na kuendelea. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Narudia, kwa jina langu watatoa pepo. Watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haleluya. Ishara hizi zitaambatana na waaminio. Kisha muamini Kristo, nguvu ya Kristo inakuwa juu yako moja kwa moja. Kisha muamini Kristo kuanzia leo, mapepo haya yote, sijui mimi ni tasa, sio upata mtoto, sijui nimepinda, sijui uti wa mgongo, magonjwa yote yako kwenye packages ya mapepo. Iwe ni kansa, iwe ni ukimwi, yote panda sio panda Kristo, limepanda Ibilisi. Kwa msingi wa magonjwa yote yamepandwa na shetani, lakini sasa mwanadamu akija atayang'oa leo kwa mamlaka hii, na ng'oa magonjwa yako yote katika jina la Yesu. Mikosi na baraka, kutokuwa na akili darasani, kufungwa kwa namna moja nyingine, kufungwa akili, kufungwa ufahamu, kuwa huwezi kufikiria, hayo yote ni mapepo, ni nguvu za giza. Lakini leo amini Kristo kwamba kwa neno hili unawekwa huru. Sema amen. Uko pale umelala hali mbaya, una kansa na ukimwi. Haya yote ni nguvu za giza za mapepo katika ulimwengu wa mapepo duniani. Sasa nakwambia, amini Kristo leo. Kiamini ukaokolewa. Ishara hizi zitaambatana nawe kuanzia sasa. Kwa Yesu Kristo, wewe kwa mikono yako utatoa pepo, utajiombea, utapokea muujiza wako. Sema amen. Haleluya. Penda msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, amini neno la Mungu leo kwamba neno hili ni nguvu na ni roho na tena ni uzima. Haleluya. Kitabu cha Marko, tazidi kuona Mungu ana nini anasema na sisi pia leo. Watu wengi kwa kukosa ufahamu tumekuwa tukiteswa na mapepo na magonjwa mbalimbali, tunalia hatupati watoto, ndoa zinavunjika, ni kwa sababu hatulijui neno. Leo ifahamu neno la kweli, neno hili kuweke huru. Haleluya. Mathayo sura ya 28 na tutaangalia mstari huu wa 18 na kuendelea. Yesu akaja kwao akasema nao akamwambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mamlaka yote mbinguni na duniani. Mbinguni na duniani, mamlaka yote. Hiyo mamlaka baada ya kupewa Yesu akawagawia wanafunzi wake, akawapa mitume na nabii, na akawapa mamlaka hiyo waitumie kushughulika na mapepo, kushughulika na magonjwa, kushughulika na kila kinachoinuka. Na mamlaka hiyo iko mikononi mwangu kwa kuwa nimeokolewa, na bila shaka mamlaka hii itakuwa mikononi mwako ukiamini leo katika jina la Yesu. Kitabu cha Luka sura ya 10, tuone tumepewa mamlaka kiasi gani. Sura ya 10 na mstari wa 17 na kuendelea. Inasema hivi: ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akamwambia, nimemwona shetani akianguka toka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri, haleluya, ya ukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Haleluya, nitarudia. Akamwambia, nimemwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya ukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, zote za adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Haleluya. Niseme nini mpaka hapo? Nimewapa mamlaka na amri. Kwa hiyo nisikilize msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, hapa hakuna maneno ya kubabaisha. Hili ni neno limetoka kwa Mungu la kuaminiwa na lafaa kuaminika kwa kila mtu, kwamba ukishaokolewa umepewa mamlaka ya ukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, za shetani. Kwa leo unanisikiliza kutoliko au unafuatia kwa njia ya mtandao, hata ukisikia leo na kesho kutwa kwa njia ya mtandao, nimepewa mamlaka hii, amri. Ukisikia neno hili moja kwa moja ni nguvu ya Kristo inapenya ndani yako. Kokote mliko unasikia sauti hii, uko katika eneo lolote lile, anza kuanza kufunguliwa sasa hivi. Ninalitia jina la Yesu. Ukiwa umesimama, angalia, ukianguka pale wakusaidia hapo, maana moto umeshaanza kuwaka kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu aliye hai, mamlaka nilionayo, ninyi mlio matasa leo mnafunguliwa matumbo yenu. Vilema mtainuka sasa hivi. Vipofu mtaanza kuona sasa hivi. Viziwi mtaanza sasa hivi kusikia. Viwete mtainuka sasa hivi. Neno la Mungu. Na nitafanya maombi muda mchache, na baada ya hapo kishafunguliwa utapiga simu kueleza nini Mungu amekutendea.
Neno la Mungu ni la kweli na nena katika Roho Mtakatifu. Nimejaa nguvu na uweza wa Kristo. Nina upako wa Roho Mtakatifu, sio mafuta ya mawese. Nimetiwa mafuta na Roho Mtakatifu. Kwa kutoa mafuta leo, kila pepo popote ulipo katika Tanzania hii unakonisikiliza, Dodoma, Kongwa, Mpwapwa, Bai, kila kona, kwa njia ya redio, kwa njia ya mtandao, popote pepo wanaokutesa, wamekamata tumbo lako zipata mtoto, wanakufanya kukosa nguvu za kiume, nguvu za kike, hao ni pepo, nashughulika nao leo. Wamekufanya maskini, uwe ni mtu wa madeni madeni. Sasa hii wakati umefika, kwa jina la Yesu Kristo nayemtumikia, kila pepo wote leo wanapata moto. Haleluya! Hii ni mamlaka, si kwangu, tunaokiamini leo, kisha maisha matakatifu ikumpendeza Mungu, una mamlaka juu ya pepo wote duniani. Haleluya! Wewe ni Arabuni, wewe ni Ufaransa, wewe ni Zanzibar, wewe ni Kagera, kokote duniani una mamlaka kuamuru pale uliko, popote kule, wakati mamlaka. Haleluya! Tumepewa amri na mamlaka. Piga makofi kama unaniamini. Wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti, ni mhubiri wa Injili. Nenda ukiamini una mamlaka ya Kristo. Tumepewa mamlaka hii ya kuweza kutuondolea. Hakuna mchawi, hakuna mshirikina, hakuna mganga wa kienyeji, hakuna mshairi, hakuna mpunga pepo anaweza kushindana na mtu mwenye mamlaka. Haleluya! Kwamba ni pepo aina gani washindikane mbele zangu. Nimeombea watu wengi, mapepo yamewatoka. Kila pepo, kila mshirikina wowote hauna nguvu kwa Kristo. Haleluya! Niseme nini? Watu mnaogopa mapepo, mnafika kiwango cha kwanza kuchukua mairizi mnaweka kwenye nyumba zenu. Mmefikia kiwango hicho? Amini leo, badilika. Okoka leo, amini na Kristo. Hii ni mamlaka iwe juu yako sasa. Ikishakuwa juu yako hakuna pepo yoyote atakaye kuzuru. Haleluya. Una waganga wachame kuzunguka pande zote mtaani kwako, unachana washirikina. Changamka leo, maana mkono wa Mungu utashuka mahali pale. Nguvu itashuka mahali pale, pepo zitapiga makelele kila kona. Na nikianza kusema naanza maombi, nisikilize vizuri. Pale unakoona unaumwa, sema ile, utajitahidi kushika hapo. Kama na ndugu yako, jirani yako hapo ni kiziwi, ni kiwete, ni kipofu, ni bubu, utaweka mikono maeneo yale ambayo anateseka kwa namna hiyo. Amen. Na utashangaa nikimaliza sala tu tayari mtu amefunguka, mambo yamebadilika. Haleluya. Na jambo hili limetoka kwa Mungu aliye hai. Nimeona kuteswa kwenu, nimeona kuumizwa kwenu, mmenyanyasika, yatosha. Haleluya. Na pepo unafahamu ninavyoongea hapa, umeanza kujua kwamba moto unaweza kuwakia. Pepo wa namna zote kote duniani. Leo mnawashwa moto wa Roho Mtakatifu. Mnawashia moto wa Roho Mtakatifu. Nimepewa amri na mamlaka juu ya mapepo wote, juu ya ushirikina, juu ya uchawi, juu ya nguvu za giza. Kila pepo na mbalimbali leo imefika mwisho. Hapa Dodoma, sehemu zote za Dodoma, mkoa wa Dodoma, Singida, Tabora, Kigoma, popote pepo natesa watu, Sumbawanga, Bagamoyo, mkono wa Bwana unashuka leo. Haleluya. Natesa watu, matema farakano kwa familia, ndoa hazina amani, na shetani anashangilia, kazi yako ni kuchinja na kuharibu, lakini nimetuma na Kristo juu yako, hauna uwezo tena kuwatesa hawa. Naamuru pepo wote, hata kabla sijaomba, anza kuachia watu, anza ukimbia mara kwa jina la Yesu aliye hai, hamna nguvu tena. Amen. Na hii mamlaka nimepewa na Mungu aliye hai. Nitarudia kusoma, anasema hivi. Akamwambia, nimemwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya ukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Haleluya. Lakini akasema neno chini kidogo, mstari wa 20, lakini msifurahi kwa vile mapepo yanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, pamoja na kufurahi kwamba pepo yanawatii, lakini jambo la msingi la kwanza, tufurahi. Je, majina yetu yameandikwa mbinguni? Lazima tujiulize na kujioji. Pamoja kwamba wewe ni Mkristo, unasali kanisani, una dini yako nzuri unaifahamu, lakini je, jina lako na uhakika limeandikwa mbinguni? Jina haliwezi kuandikwa mbinguni kama hujatubu na kumaanisha kuacha dhambi. Na sio kutubu tu, inafika mazingira mpaka uziishe ndani yako kwamba ni kweli unaishi maisha matakatifu. Maana aliyetuita ni Yesu Kristo mtakatifu. Anasema Iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Maana imeandikwa, mtakuwa takatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Haleluya. Mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, na kuvuta kuvumilia kwake Kristo, hata yote wapotee, bali anataka wote muifikirie toba. Naamini uko tayari kuifikiria toba na kuokolewa. Amen. Na si kuokoka tu, lakini ukishaokoka udumu katika mafundisho yaliyo hai, udumu katika kweli yote, na ukubali kuishi na kubali kuteswa kwa ajili ya Kristo, ukiwa na uhakika kwamba maisha yako yanaenda sawasawa na neno la Kristo. Haleluya. Na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nizidi kusema zaidi hapo, kukuvuta ufikirie toba. Anasema msifurahi kwa sababu mpela watii, bali furahini majina yenu yameandikwa mbinguni. Jambo la kwanza msingi, mtu aliye na Mungu hatendi dhambi, kwa kuwa Kristo Baba na Mwana wakaa ndani yako. Ukiona unatenda dhambi na unasema umeokoka, unasema uongo, wala kweli haiko ndani mwako. Ndio maana mapepo yanavamia watu waliokoka. Ndio maana mnakataa kuzitii amri za Kristo. Ndio maana na Mungu kweli imekuwa ni nzito, kwa sababu moja, tuna wokovu bandia. Wokovu bandia, uko tayari kuyatii maagizo yako, sio maagizo ya Kristo. Uko tayari kuyatii maagizo ya mwanadamu, sio maagizo ya Kristo. Maagizo ya Kristo, iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Haleluya. Tuangalie maandiko matakatifu. Waraka wa kwanza Petro. Waraka wa kwanza Petro. Tuone Kristo anasema nini juu ya jambo hili. Waraka wa kwanza Petro na sura ya kwanza. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza. Tuone Mungu anasemaje. Aliyetuita ni mtakatifu, anahitaji na tuwe watakatifu. Tanzia mstari wa 13 na kuendelea. Kwa hiyo vifungeni viuno vyenu vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msifuatishe na tamaa zenu za kwanza, haleluya, za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Haleluya. Aliyetuita ni mtakatifu, ili na sisi tuweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, sharti tuwe watakatifu, na kuwa takatifu ni sharti tulifuate neno la Kristo. Naamini kwa machache hutaki kwenda motoni, unataka kwenda mbinguni. Ili uende mbinguni ni lazima utubu dhambi na kuweza kuziacha na kuokolewa. Usiangalie nimeokoka mwaka 47, hiyo si hoja. Je, kwa mwaka 47 una uwezo wa kushinda dhambi? Oh, mimi ni mchungaji. Sawa, wewe ni mchungaji, je, una uwezo wa kushinda dhambi? Unaweza kushuhudia umeshinda dhambi kiasi gani? Uwezo na Mungu hatendi dhambi, ila ujue mwovu asiwaguse. Kama tunasema uongo, kama tunasengenya, kama tuna wivu, kama tuna kwenda tofauti na Mungu, tuishi maisha yasiyo kinyume na mapenzi ya Mungu, tujue kwamba wokovu wetu ni feki. Leo unasikia sauti hii, usifanye kwa mgumu. Usikubali shetani kuvamia, kutia moyo kwamba umeokolewa, lakini maisha yako na kushuhudia uko nje ya mapenzi ya Mungu. Mtu na Mungu hatendi dhambi, lakini ujirinda na mwovu asimguse. Natamani leo kuvumilia kwake Kristo atake wa yote apotee, bali wote leo tuifikie toba. Najua kwa neno hili uko tayari kufikia toba na kutubu na kuokolewa. Kokote uliko, kwamba uko mjini, uko kijijini, popote pale, Mungu hataki uende motoni. Ndio maana Yesu alihubiri mjini na vijijini. Leo anasema nawe kwa roho ya unyenyekevu, kwa roho ya upole, anakuvuta ili uifikie toba. Najua hapo ulipo roho inakushuhudia hutaki tena dhambi. Na tujue nguvu ya dhambi nyuma yake ni pepo wanakutia kwenye hiyo dhambi. Umefungwa mnyororo na dhambi na ibilisi. Na ukikataa kumkataa shetani huyo, ujue siku ya mwisho utakwenda naye motoni umefungwa mikono kwa mnyororo. Shetani haogopi kwamba ni waziri, kwamba ni mbunge, kwamba ni mtu anatajiki kiasi gani. Shetani anamwogopa yule ambaye amekubali kutubu na kumaanisha kuacha dhambi na kuokolewa. Na si kuokolewa tu, na kuamua kuishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu mwili na roho. Huyo ni shetani akimwona anamwogopa. Wakati mmoja walikuja watu wataka kutoa pepo kwa jina la Yesu, kwamba tunaona Paulo atoa pepo, akafanya hivyo kwa sababu ni watoto wa watumishi. Pepo akawakamata, akawaweza, akawashinda.
Akamwambia, Yesu namjua, Paulo namfahamu, wewe nyinyi ni nani? Ndio maana msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, lazima tujiangalie. Kabla ya kutoa pepo, jiangalie maisha yako. Je, yako katika nuru? Kama maisha yako unachanganya mambo, utakwenda kutoa pepo, utaumizwa kabisa. Kwa sababu hiyo, na kuvuta ufikie toba. Naamini muda mchache huu uliosalia uko tayari kutubu na kuokolewa. Mkatae shetani na majeshi yake, basi na kuongea maneno haya ya sala ya toba. Sema maneno haya: asante Yesu kwa neno hili, limeugusa moyo wangu, nakiri mimi ni mwenye dhambi, na sasa ninatubu. Naomba unisamehe dhambi zangu, unifute kwenye kitabu cha wenye dhambi, niandike sasa kwenye kitabu cha uzima, nipe uwezo wa kushinda dhambi. Asante Yesu kunisamehe na kuniokoa katika jina la Yesu. Amen. Pendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, bila shaka sasa umeokolewa. Na kabla ya kuendelea mengine, Bwana anakuvuta katika ufalme wa Mungu. Karibu na Mungu akubariki. Baada ya kuwa umefunguliwa katika dhambi, atafuatia na kwenda kushughulika na mapepo ya namna zote. Pale ulipo sasa, wakati umefika, moto kwa mapepo. Aya, pepo wa namna zote, pepo wa mafarakano, pepo wa uzinzi, pepo wa sherati, pepo wa mikosi na balaa, pepo wa jinsi yote ile, pepo wa udhaifu, pepo wa ulemavu, kila pepo kwa majina yao, kwa jina la Yesu nayemtumikia leo, nimekuja kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nashughulika na roho zote za mapepo na nguvu zote na utendaji wa pepo katika ulimwengu wa roho, udhaifu wote, magonjwa yote, mikosi yote, laana zote, vifungo vyote, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninyi pepo, ninyi mashetani, majini, makata, subiani, vinyamkela, vimbwengo, pepo na zote, wa uziwi, wa upofu, wa uwete, ninawaamuru kwa jina la Yesu aliye hai, achilia watu hawa, achilia mtu huyu, achilia tumbo la uzazi, achilia mara moja, na aupate kuwekwa huru sekunde hii, mamlaka hii, katika jina la Yesu. Ninyi pepo wa udhaifu, pepo wa kupoza, umefanya mtu asiweze kupata mtoto, unatia watu giza usiku na nao na unaotisha ndoto za kuzimu, ninawapisha kwa jina la Yesu Kristo, haraka acha watu hawa. Nataka sasa hivi wafunguliwe, vipofu muone tena, viziwi msikie tena, viwete muinuke, vilema inuka, tembea kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mtu kwa jina lake popote uliko, funguliwa mara moja, upate kuwa kwa huru sekunde hii mara moja. Natangaza hali hatari kwa shetani majeshi yake, pepo wote, giza lote, mamlaka ya giza, kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza moto juu yenu, moto juu yenu, wateketeze mara saba. Asante Mungu kwa sababu pepo ameshindwa, madhaifu waleta kansa na ukimwi, madonda ya tumbo, sickle cell anemia, high blood pressure, kila magonjwa kwa jina lenu. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninaamuru magonjwa yote yayeyushwe mara moja. Na kwa jina la Yesu aliye hai natangaza haki ya uzima. Sasa natamka, pokea uzima, funguliwa mara moja, uwe huru katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, wote waliokuwa wamefungwa katika mateso, katika magonjwa, katika mikosi na balaa, hawapati kazi, hawapati watoto, hali ni mbaya, mikosi na balaa, ni maskini, mafukara, kwa jina la Yesu tunawafungua. Funguka sasa, upate kumiliki, upate kutawala, upate kuwa na tabia iliyo njema, mbali na ulevi. Funguliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo, na kutangazia baraka, na kutangazia ushindi, na kutangazia mafanikio. Pokea lile utaji la moyo wako kuanzia sasa, kwa jina la Yesu unayemtumikia mwenye nguvu zote, na kufungulia hazina ya baraka na mafanikio, na kufungulia ushindi usio wa kawaida. Nyosha mikono yako popote uliko, ninazidi kukuombea baraka na mafanikio na ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Tangu sasa huyu ananyosha mikono popote aliko, namtakia baraka zote za mwili za rohoni, na apate kuziona sekunde hii kuanzia sasa na kuendelea, imekuwa na kuzidi katika jina la Yesu. Haleluya. Mpendwa wangu mtazamaji na msikilizaji, hapo ulipo mambo yamebadilika, hali imebadilika, mapepo yameondoka. Sasa shangilia, mambo yamekuwa mapya. Uzima ni kwako, baraka ni kwako, uponyaji ni kwako, na mateso yote hutayaona tena milele yote. Sema amen katika jina la Yesu. Na baada ya kuwa tumepokea baraka hii kutoka kwa Mungu, tunafuatia. Ningefurahi kusikia kutoka kwako baada ya kuwa umefunguliwa. Na moja kwa moja nakupa namba zangu za simu, na Utaweza kunipigia tu mara baada ya kipindi hiki. Andika namba hii 0752 32 79 10, au ukitaka kupiga Tigo 0655 17 33 73. Kipiga muda wote baada ya sasa utanipata na nitazidi kwa msaada wa kiroho na usairi. Na kanisa langu ninalotumikia, kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, niko chini ya Askofu Mkuu Zakari Kakobe. Vile vile hapa katika mkoa wangu wa Dodoma niko chini ya Askofu Michael Mduma. Ninasimamia kanisa lililoko pale Kondoa mjini pamoja na Chemba na kanisa lililoko pale wilaya ya Bahi. Nitafurahi muda wote ukinipigia simu kueleza nini kitatokea baada ya maombezi haya, na unahitaji ushauri, una maoni yako, nitafurahi kwa sana nami kwa njia ya simu, nitakupa msaada unaostahili. Kivivyo utaweza kufuatilia hata kwa njia ya mtandao, utaniona live, utazidi kubarikiwa kutoka kwa Mungu aliye hai. Msaji wangu sina kusema zaidi ya kumshukuru Mungu kwamba lile alilokusudia kwako siku ya leo limetimia. Pokea baraka za Mungu, pokea uponyaji, pokea haki yote ya msingi. Inuka, utawale, umiliki milele na milele. Heshima ya Mungu iwe juu yako. Kwanza sasa adui zako wote wamepigwa, ngome za kuzimu zimepigwa. Utukufu ni kwako na baraka ni nyingi kwako mimi na roho. Mwisho yote natamani neema ya Mungu ya wokovu ikae nawe siku zote. Karibu katika kanisa letu la Full Gospel katika mkoa wetu wa Dodoma na katika Tanzania kwa ujumla. Vile vile ukitaka kwenda kanisa letu la kiroho na ubiri kweli yote na kuruhusu uende, na Mungu atakubariki huko. Na maliza nikisema baraka za Roho Mtakatifu, baraka za Mungu sikuwa na mpaka ziambatane nawe siku za maisha yako tangu sasa hata milele. Utukufu wa Mungu na heshima isipungue kwako siku zako zote, katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Haleluya.
Amen. Asante kwa wewe ambaye umekuwa nasi tangu pale tulipoanza mpaka hivi sasa ambapo tumefikia tamati. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Mimi naitwa Bahati Msanjila, endelea kutegea sikio 92.9 AFM, kuwa tofauti.